Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Labda tu nianze kwa kusema jambo ninaloweza kulisema ni kuwa ukiona kitu kimeandikwa, jua kwamba kuna utafiti mahali fulani umefanyika au uliwahi kufanyika, na ili kujibu utafiti huo ni lazima wengine waje na majibu ya tafiti hiyo. Ila ninachoweza kusema ni kweli kuwa kuwa na uzito mkubwa kunaweza kuathiri uwezekano wa mwanaume katika uzazi au kumpa mwanamama ujauzito. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume na una uzito mkubwa au kitambi, na unapanga kuzaa mwakani au labda uko ndani ya ndoa au kwa kipindi kijacho unategemea kumpa mkeo ujauzito, ni vizuri kuhakikisha kwamba unapunguza uzito. Kwa hiyo ninachoweza kuendelea kusema ni kwamba kuwa madaktari wanaweza kuhakikishia kama huna tatizo jingine lolote lile la kiafya na mkeo hapati ujauzito na wewe unaona upo katika kigezo hiki cha kuwa na uzito mkubwa au kitambi, ni vizuri sana ukapunguza uzito. Lakini nikiingia kwa kitaalam ni kuwa wanaume wanene imeonekana kuwa na mbegu mbaya, au kwa Kiingereza wanasema kuwa they have a worse sperm quality ukilinganisha na wanaume ambao wanakuwa na uzito wa kawaida. Lakini pia watu wanene au wanaume wanene au wenye vitambi wanaweza kuwa na mvurugano wa homoni. Kwa Kiingereza tunaweza kusema kwamba hormonal imbalance au hormonal changes, na hii inaweza kupelekea kupunguza uzao kwa kumfanya mwanaume kuwa na hamu ndogo ya mapenzi. Tunajua katika suala la sex au mapenzi, hivi vitu vinategemea sana hormones. Kwa hiyo kwa wale wanene sana au wenye vitambi au wenye afya ambayo si nzuri, wanapopata hii hormonal changes inawapunguzia sana ile mvuto wa kimapenzi au attraction. Lakini pia imeweza kuonekana kuwa wanaume wanene sana au wale wenye uzito mkubwa wanaweza kuwa na matatizo mengine yanayoweza kupelekea hawa watu kuwa na matatizo ya nguvu za kiume au tunaweza kusema kwamba erectile dysfunction. Kwa hiyo hayo yote yanaweza kusababisha au kukubaliana kwamba wanaweza kuwa na matatizo haya ya ugumba au kuwa na uwezekano mdogo wa kuweza kumpa mwanamama ujauzito. Lakini yote hii imeelezewa vizuri sana katika jarida la Dietitian Association la Australia kuhusu habari ya wanaume wanene au watu wenye uzito mkubwa kuweza kupata matatizo haya ya ugumba. Na hii pia iko kwa upande wa kina mama pia, wanapokuwa na uzito mkubwa pia wanaweza kujikuta katika athari hii ambayo nimeizungumzia kwa kifupi.